Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutumia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na RUSHAYNA. RUSHAYNA alikuwa live akiwa zake huko Dubai. Alikuwa live, ni video ambayo tutakuwekea kwa sababu ni ndefu kwelikweli. Tutakuwekea video ambayo alikuwa live na alikuwa anajaribu kuongea kwamba tarehe 14 atakuwa amesharejea Tanzania na atakuwa sehemu moja hivi akiwa anafanyia watu massage, anawakaribisha pale muweze kuzulia. Lakini mimi sio lengo langu kubwa ambalo limenifanya nikusogezee taarifa. Lengo kubwa ni comments za watu. Comments za watu wanamtukana sana huyu mwanamke. Kwa sababu ukiangalia live alioingia yeye hajaweka mafilter, hajaweka manini, hajaweka, yani yupo natural kama alivyo, lakini kumbe watu hawapendi mtu akiwa katika hali ile ya unatural, yani awe yeye kama yeye, awe kwenye uhalisia. Kwa hiyo wamemkosoa sana, wamemtukana, wasema kwamba mbona una sura ya kizee, umeanza kuzeeka, toka umeachwa na Haji Manara hauna nuru tena, hauvutii kabisa. Unajua zile. Kwa hiyo watu wanamzodoa kweli kweli, na yeye bila wasiwasi alikuwa anawajibu sana. Yeye alipost tu hiyo ilikuwa ni live, ni ndefu sana, lakini nitakusogezea comments ambazo by the way na video nitakuwekea alichokiandika, lakini pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa wameposti hiyo video.
Wema Advocate, I love you baby. Unataka kuwa agent wa Emish? Sidhani kama tunapokea maagent. Mabati na misumari, nywele zinazowaka tano za aje. Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyeje, niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocate. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja.
Wasema kwamba alisema kwamba nitakuwepo ofisini siku ya Valentine Day na huduma zote massage, facial haircut, makeup, kusuka nitatoa mwenyewe, karibuni sana. And I was akasema kwamba and it was fun having you guys on live, kwamba nilifurahi sana kuwa na nyie live, na maswali karibia 600 dakika 2, mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapo kaja kumwambia kwamba ogopa sana mwanamke anayeenda Insta live muda wowote. Wengi wakitoka kupaka makeup ndio huwa anaingia live, lakini wewe umeingia live bila hata makeup. Wasa kwamba mbona umeanza kuchakaa na kuzeeka? Lakini akaja kumwambia kwamba hiyo ndo sura yangu mimi sasa bila filter. Mimi ndo niko hivyo bila mafilter. Umeshazoea mafilter ndo maana mnaniona mimi niko tofauti. Wasa kama mbona kama umeanza kuwa na sura ya kizee, nini tatizo? Akasema kwamba uli umeenda shogangu. Anamwambia kwamba ila huyu dada mbaya sana. Manara alimpendea si nini jamani, ni mbaya kabisa, angalieni tu sura yake. Kiukweli havutii hata kidogo. Wasa kama unakumbuka, anasema utamkumbuka tu Haji wewe, ulisema hela zake ni za kawaida. Cheki ulivyoanza kuwa na mpauko, hauna uzuri tena wala haung'ari kama ulivyokuwa mwanzoni. Anasema kwamba jamani, jueni kutofautisha makeup na filter. Anasema hivi kweli Haji Manara alimwacha hotelini au Anasema hivi ni kweli Haji Manara ulimwacha hotelini au alikuwa bafuni akichua Aisee, akipiga akijichua, akacheka akasema kwamba mpumbavu kabisa. Wasema wanaokuambia wewe ni mzuri wanakudanganya. Kwa hiyo sura ulivyokomaa au ndo ulikuwa unabeba Unabeba mizigo na maji Shinyanga, ndio maana umechoka kiivo eh. Wasema umechakaa sana tangu umeachika, umekuwa wahovyo sana. Na kamera yako ni mbovu pia, simu yenyewe ya kijinga. Umezeeka ghafla, umeanza kujiuza, mambo yamekuwa ni mabaya kwako, umechakaa sana. Wasema maarufu na gharama sana kwa kweli. Wasema kwamba Rushaynah wangu nakupenda my young. Wasema kwamba lakini umekuwa mbaya. Mbona umezeeka hivi ghafla? Na hii picha, hii video ni ya lini? Mbona kama vile ya miaka ya nyuma sana? Yaani umekuwa kama kibibi hivi. Lakini ni ya jana tu. Wasema bila makeup uso wako umekuwa wa ovyo kweli. Wasema kama toka kupelekwa Shinyanga vijijini huko Maangazo mpaka Dubai, du kweli Wasukuma mnajua uchawi. Wasema mbona uso umeanza kupapara jamani, kama Zuena jamani, Rushaynah wetu. Wasema jamani, kumbe una sura kama bibi alafu unatusumbua hapa, mpumbavu kabisa. Wasema hata sijui nacheka nini jamani, huyu mwanamke hana uzuri wowote. Haji Manara alikuwa na halali ya kumwacha kabisa mwanamke, hana sura ya kuvutia hata kidogo. Wasema kumbe huyu ni mshamba hivi. Kwa kweli nilikuwa naona ni kifaa kinachofaa kweli, lakini hapana. Wasema niliambiwa huyu bibi kizee, niliambiwa huyu ni bibi kizee, halafu anajiona sana, anajiona ni pisi. Wanaume wanamsifia, kumbe kashazeeka kweli. Angalieni alivyo sura yake, yani hana nuru kabisa, kazeeka huyu mwanamke. Wasema Manara akakupa umaarufu sasa hivi unateleza tu jamani, kama ganda la ndizi. Wasema kila siku unazidi kuzeeka. Haji Manara sindia huyu binti ata saidia huyu binti arudi nyumbani, amezidi kupoteza uzuri wake. Wasema kwamba enjoy yourself my sweetheart. Wasema wigi lenyewe hilo kila siku ni hilo hilo moja tu, wala hujapendeza. Wasema kwamba haki kumbe we ni mzee hivi au ni macho yangu jamani? He, mbona leo umekuwa na sura ya kizee kiasi hiki? Mbona leo umekuwa mbaya kiasi hiki? Nasema uje utulipe milioni 37 zetu au la jaili inakuhusu. Wasema kwamba hongera kwa kutomjibu yule mzungu wa Kizaramo. Wasema hapo ndo unatembelea nyota ya kwako. Du, umefubaa hatari, Bugatti asingekubali kuwa na wewe. Wasema wakaga tu filter mama, sio kwa ubaya. Wekaga filter tu mama, sio kwa ubaya, maana sura yako wala haivutii hata kidogo. Huyo anasema kwamba hiyo huduma ya masaji niwekee nafasi na mimi nakuja unishikeshike kidogo. Wanasema kwamba hizo nywele zimekupendeza baraa. Anasema kwamba asante. Wanasema kwamba nakupenda Rushaynah wangu. Wanasema kwamba asante pia nakupenda. Wanasema huna kitu umecheka, huna kitu umechakaa sana. Wanasema kumbe bila makeup wewe ni mbaya hivi, ni mbaya sana. Wanasema kwamba sema wewe dada una sura mbaya kama pua ya umbwa. Watu wana mambo. Shogangu, mbona kama umechakaa hivyo? Shida ni nini? Wanasema mimi nakupenda wewe dada jamani, una akili sana wewe. Kwanza Haji alikuwa sio type yako. Shosti, wewe ni mzuri, wewe ni piskali. Haji Manara alikuwa anakufanya unachunda, unaonekana ni mbaya. Sasa mimi nakupenda sana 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 sana. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sasa dada yetu, huu ndio wakati wako sasa wa kutrend. Wanasema kwamba da, umeanza kuchoka mpuzi wewe. Meno yako kumbe yako hivyo. Wewe dada ni mbaya wala huna uzuri wowote. Umezeeka ghafla, kumbe wewe ni mzee hivi. Sasa kwamba kama anakuzoom vile, anasema kwamba ulivyochoka, no more stress, love you, love yourself, open big smile. Sasa kwamba yule mzee asingekuweza wewe, bado sana, bado ni piru, bado ni mzuri kuliko hata binti yake aliyoko kule masomoni. Wasema Manara kashateseka, anaumia sana akikuangalia wewe. Sema du, mbona mwanamke ni wa kawaida mno, unataka umaarufu kwa nguvu, Insta kila siku, hauna mpya wewe, mjinga tu, hauna jipya tena, umeshachakaa, umechakachika. Unasema kwenye ile kaile Wanasema kwamba body to body massage kwa wanaume, nitakuja na mimi unifanyie massage jamani, au sio? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusema ni subscribe hata kama unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Ciao.